Yeah, alafu baada ya hapo tunakutana
Baadaye tunakutana vijiweni.
kabisa.
Bana pale amechezaje yule?
Hivi Balakonte ndio tunaambia mrisi wa nani? Wa Aucho? Hapana bana, kuna namna pale. Yani hizo zinakuaga sana hizo.
Watu wako kwenye vibanda lakini wana sabu zao tayari. Ukifanya vibaya kwambia kwa nini usimtoe yule?
Mapema. Au ile game inaisha kibanda umiza, unakuta watu wamejipanga wana haja ndogo pale. Yaani akirudi Ateba kipindi cha pili kocha atakuwa ametukosea sana yani. Haiwezekani, maneno ni mengi mno.
Nakumbuka kuna mechi moja ya Simba hivi mashabiki kocha alikuwa anafikiri Patrick Aussems aliwahi kumtoa, alikuwa Kichuya kitu kama hicho, alikuwa ana perform sana, kocha kamuita Kichuya benchi, mashabiki uwanja wote wakainuka wakapiga, kocha si akabadilisha mawazo bana, akamwambia Kichuya baki.
Nini? Yes, mambo sio mengi. Bwana, siku ya Mwananchi leo na itahitimishwa na mchezo Bandari dhidi ya Young African, though nimeona watu wakileta mijadala Bandari dhidi ya Yanga ni kama Yanga anamuonea Bandari, na hata jana tulizungumza hapa Bandari kwao ni furaha kwa sababu wanaona ni kipimo halisi.
Yeah.
Yeah.
Wamemaliza nafasi ya 9 kwenye ligi yao msimu uliopita. Ligi yao inatarajia kurudi tena tarehe 21 mwezi huu wa 9. Gor Mahia wao wamemaliza nafasi ya pili kwenye ligi yao, lakini wao Young Africa umeona nafasi ni kumsogeza Bandari. Walisema wanahitaji timu kutoka Ulaya, lakini ligi za Ulaya zimewahi kuanza kabla ligi labda ilikuwa ni
Kabla ya tamasha lao.
labda ilikuwa ni Augsburg ile walicheza nao kule Afrika Kusini, nani anafahamu? Lakini ligi kuwahi kuanza za Ulaya kabla ya tamasha lao ni sababu za wao kushindwa kuweza kupata timu ambayo ni competitive. Lakini hata Bandari pia hatuwezi kumshusha hadhi, ni competitive club ambayo watu inatoka ligi kuu, haitoki championship wala nini.
Yeah.
Siku Mwananchi leo, ubunifu ndio watu wanatarajia kuona.
Mi ninachokitegemea kutoka kwa Yanga waende na ratiba.
Yeah.
Yani ratiba kwenye haya matamasha yamekuwa hayafuatwi sana. Kwa sababu unakuta kitu kilikuwa kimepangwa kianze muda huu kinakuja kufanyika baada ya.
Yeah.
Nimeangalia tamasha la juzi, mfano mechi itakiwa ichezwe saa 1:30, mechi imekuja kuanza saa 2 kamili.
Okay.
Kwa hiyo mpangilio wa ratiba ndo kwa sababu matukio ni yale yale. Yaani hatutaona kingine kikubwa wala hautakuwa na kitu cha ziada sana. Zaidi ni zile zile mechi ambazo tumeshaziona za mwanzo. Mimi nategemea Yanga waende na ratiba ambayo watakuwa wameipangilia wao ili kuwaruhusu mashabiki wao wapate furaha.
Yeah.
Yeah.
Na hata juzi pia kuna baadhi ya shule hazikufanywa. Kwa mfano tuliambiwa Boko na Mkude ataagwa.
Yeah, hazikufanywa. Yeah.
Hakuagwa juzi. Au waliagwa, mliona wakiagwa?
Hapana.
Hakuagwa.
Japo niliona tu kwenye ukurasa wa Instagram wa Jonas amepost Simba Day, anaitakia kila la heri.
Yeah. Yeah.
Kwa ni vitu vingi. Mimi nafikiri ratiba ndio itakuwa kitu pekee sana watu wanapenda. Yaani sisi wa Tanzania au Afrika kwa ujumla, swala la muda tumekuwa tukilichukulia poa sana.
Yeah.
Ila kama tukiweza kuzingatia swala la ratiba, mimi nafikiri kila kitu kinaweza kufanyika vizuri na kwa ufasaha zaidi.
Yeah. Wakati wanazungumzia ratiba, na kumbuka umezungumza kwa sababu tamasha la siku ya Mwananchi iliyopita watu walivuruga sana.
Yeah.
Waongoza wanasema wanaita ma MC.
Walikuwa wengi sana.
Walikuwa ni wengi na kila mmoja alikuwa na huyu anamuita mchezaji huyu na huyu pia anamuita mchezaji huyu. Sasa mchezaji
Mwingine anamwambia mwingine tulia.
yeah. Wakati watu wanazungumza kuhusiana na ratiba, nadhani tunasubiria tuone ni kitu gani ambacho Young Africa watatuletea. Simba sio kama walikuwa wabunifu sana, lakini nadhani wao uasisi wa matamasha unawapa credit wao.
Yeah.
Yeah, hili ni tamasha la 7 la Yanga.
Yeah. La Yanga
Tamasha lililopita la Simba lilikuwa ni tamasha la 17.
la 17.
Yeah.
Yeah, tamasha moja tu ndio lilifanyika nje, lilifanyika uwanja wa Sheikh Amri Abeid.
Yeah.
Yeah, lakini yote hayo 16 yamefanyika ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Ndani ya Dar es Salaam.
Jinsi ambavyo anavyotangulia muasisi anavyotangulia, unajua muasisi ana wasiwasi Yeah, na uliniambia hapa kwamba wasiwasi wa Yanga ni kwamba afanye zaidi ya kile ambacho alikifanya Simba, na unapotaka kufanya zaidi ya kile ambacho alikifanya mwenzako ndiko ambako watu wanakuja kuharibu sasa.
Yeah. Yeah, amefanya Simba.
Yeah.
Watu wakaambua no, Young Africa wasiangalia hata sijui ni kitu gani ambacho kakifanya Simba.
Yeah.
Stick kwenye plani zako, fanya kile ambacho wewe kina.
Yani unaweza uka unaangalia tamasha na ubunifu unapatikana wapi? Yani ubunifu ni the way wewe unavyo create mambo. Unajua ukiwa yani mwenzako ndio ameshafanya, lakini kama mwenzako amekusha kufanya kwenye tamasha lolote au kwenye event, wewe unatakiwa uwaze kwa tofauti sana.
Yeah.
Yani fanya Kana kwamba mwenzako hakufanya kabisa.
Yeah.
Yeah.
Yani wewe ndio unafanya wa kwanza. Ukifanya kwa namna hiyo, tafsiri yake ni kwamba kwanza utafanya ukiwa una utulivu wa hali ya juu sana. Kwanza kutakuwa na pressure. Mbaya ni kwamba unapokuwa unafanya sasa kulinganisha matukio, yawezekana kuna tukio lilionekana ni zuri kwenye tamasha la Simba lakini lisionekane ni tukio zuri kwenye tamasha la Yanga.
Yeah, kabisa, kabisa.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo mwisho wa siku mambo ya event kwa kiasi kubwa yanahitaji kuzingatia zaidi ubunifu na sio kukopi. Lakini unachotakiwa kukifanya ni kwamba unapofanya tamasha lako kwa ubunifu wa hali ya juu, tafsiri yake ni kwamba wewe unachotakiwa kufanya sio kucompete na mpinzani wako. Unapoandaa event, yani wewe jishindanishe wewe peke yako kwamba nilivyofanya msimu wa mwaka jana na mwaka huu au msimu uliopita au msimu juzi ni sawa, au ni kitu gani ambacho nitakiongeza kutoka nilichokifanya msimu uliopita na msimu huu nitakuja kwa namna gani.
Yeah.
Kwa hiyo matamasha ukiwa unayafanya katika ubunifu huo, tafsiri yake inakupa nafasi hata sisi tunapokuja sasa kutazama, tunaweza tukasema kwamba kwa kweli Yanga wamefanya tamasha lao, lakini tunachokiona ni kwamba wamefanya kitu bora sana kuliko kile ambacho tuliweza kukiona kwa Simba.
Kweli.
Lakini sisi ambao tuliona, tulipata nafasi ya kuweza kuona kwa aliyetangulia, tunaweza tukaona kitu kwako tukasema hawa wameiga bwana, hiki tulikiona juzi kwa ndugu zao. Kwa hiyo mwisho wa siku kwenye event yoyote ile lazima uje na ubunifu mpya ambao utatufanya sisi mashabiki pia tuweze kuona, yani mashabiki tu, yani mashabiki wa klabu, yani mashabiki wanaangalia kitu kile ambacho wanaangalia, labda Simba walifanya hivi, sisi tumefanya hivi. Kwa hiyo yani shabiki anapata, unajua macho ya shabiki ndio yanapata ile tunaita nini, utofauti, ndio wanaweza kuona kwa kuangalia kwamba hiki tulikiona Simba, sasa kwenye macho yetu hiki ni kipya. Sasa akiona ni kitu kipya, maana tafsiri yake ni kwamba hapo moyo wake ndio unakuwa unasuhuzika kwamba bwana tumewapiga, yani tumewapiga gap kwenye hili eneo Simba na tumenyoka vizuri.
Sema umenifanya ni shangae na nikumbuke NMC kwenye tukio unaniambia, unamwambia msimu zako tulia. Au kama
Kuna mmoja,
Pause.
Namna ambavyo watu wamekaa, inaweza ikakaa tu crew ya team ikatengeneza mpango kazi ambao sisi mpango kazi wetu kwamba litaanza tukio hili, litafuata tukio hili. Na katika kitu ambacho ni kizuri zaidi, ukishaweka mpango kazi wako mapema zaidi, kwa sababu mimi naamini yani mawazo labda ya Sports AR hayawezi yakafanana labda na mawazo ya watu kama kina nasema labda Chimbo la Vibes.
Yeah.
Yani tukikaa tutengeneze labda mpango kazi sisi Sports AR utakuwa ni tofauti na ambao watatengeneza Chimbo la Vibes, kwa sababu sisi tutakuwa tumejifungia chumba chetu na wao watakuwa wana sehemu yao.
Of course. Idea za kule tofauti na za huku.
yeah, sure.
Zitakuwa ni tofauti. Namna sisi tutakavyolitazama tukio letu ni namna ni tofauti na ambavyo hata wengine watatazama tukio lao.
Yeah.
Namna hata kuorganize matukio itakuwa ni tofauti. Sio vibaya kuwa na labda na MC zaidi ya mmoja, lakini ni namna gani wanaweza wakapokezana na kupeana nafasi na mmoja akatambue eneo lake.
Yeah.
Labda mimi eneo langu ni labda kusherehesha, mwingine labda kuita wachezaji.
Tambulisha. Yeah.
Sio vibaya sana, ila ni namna ambavyo unaweza ukatengeneza kila kitu, kwa sababu anaweza akawepo hata MC mmoja na bado akaharibu.
Of course.
Kwa hiyo nyie mnaweza mkakaa chini mkatengeneza mpango kazi wenu, then mkapractice, mkaingia mkapractice, mkaangalia namna gani sisi tunaweza kupeleka kitu cha tofauti, kwa sababu ili tuje tuone kwamba nyie mmetuletea kitu cha tofauti ni kile ambacho hatukukiona kwenye tukio lolote lile.
Pause. Nadhani watu ukiachana na hizo burudani, kila kitu ambacho watu watakiona, nadhani kikubwa ambacho kinasubiriwa ni kocha Romain Folz
Yani
Yeah.
kwenye mchezo.
mi kuna kitu kingine nataka niseme kwamba nitategemea kuona washabiki wa Yanga wakiwa na jezi mpya za Yanga.
Yeah, of course, yeah.
Yeah. Nimeona juzi washabiki wengi asilimia kubwa walikuwa na jezi mpya. Yaani sio za zamani.
Okay.
Kwa hiyo nategemea tamasha la leo pia mashabiki wengi waingie na jezi mpya.
Waipe thamani jezi yao.
Waipe thamani jezi yao. Yaani hata kama inasemwaje semwaje, ila waipe thamani jezi yao.
Of course. Yeah, maneno yasikufanye uichukie bidhaa ya klabu yako.
Yeah.
Na
Yeah.
Yeah.
kitu kingine naenda kukitazama ni namna mwitikio wa mashabiki utakuwa kwa wale ambao watakuwa wana perform.
Yeah.
Kwa sababu ndo kitu cha msingi zaidi, namna gani msanii anaweza akaiteka hadhira, kwa sababu tunazungumza kwenye matamasha, Ya Simba na Yanga ambao yana watu wengi. Wasanii bado nao wanahitaji kukua, wanahitaji kwenda kuperform katika level kubwa zaidi za muziki na matamasha makubwa ya kimuziki. Kwa mfano World Cup tuliona namna ambavyo wasanii walikuwa wana perform. Kwa hiyo nategemea kuona namna gani msanii anatuletea kitu cha tofauti kuja kuiteka ile hadhira.
Yeah.
Lakini kitu kingine natamani nikakione namna gani Young Africans wanawapa thamani wale wadhamini ambao wamewekeza fedha kwenye klabu zao, kwa sababu tunazungumza hapa fedha zinazotoka kwa wadhamini ndizo ambazo zinatusababishia tumuone Pacome anacheza, ndizo ambazo zinatusababishia tukamuone Mzize, kwa sababu mwisho wa siku mpira wa miguu unahitaji fedha.
Yeah.
Hivi tamasha lilopita ndo walimleta Koffi Olomide, ndo lilopita au ni lile la mwaka juzi? Kitu kama hicho ndo alikuwa main artist hapa ambaye alikuwa ana perform.
Okay.
Na nilivyomuona ni kana kwamba yani mwitikio wa mashabiki walikuwa hawaendani naye kabisa. Kwa hiyo
Unaangalia pia unajua kuleta watu wengi kwenye shughuli haimaanishi kwamba shughuli itafana.
yeah.
Msiwachoshe watu. Kwa mfano juzi Simba ilibaki kidogo watu wachoke, kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi. Yani performances zinafanyika, watu wanafurahi kweli, lakini kuna muda unafika juu unacheza, alafu unaamka unacheza tena, alafu unaamka unacheza tena, sasa inatosha.
Sasa
Hebu leteni hiyo game ianze tu yani.
Weka mkono juu.
kuna
Weka mkono juu, zimekuwa nyingi, unakatika sana.
unajua namna ambavyo aliperform msanii mwingine, let's say Chino. Unajua Chino ni mtu wa vibe, namna ambavyo ana bang kwenye stage, lakini akija Mbosso, yani kuna nyimbo zake tu akiwa akiplay tu mnaanza kuimba wenyewe hata kama mmekaa chini
Yeah, of course. Yeah.
Na nyimbo za Mbosso nyingi unajua zinagusa hisia.
mnaitikia.
Yeah.
Na ukishaona nyimbo inagusa hisia, tafsiri yake ni kwamba kuna nafasi kubwa sana watu wakaamka na watu wakafurahia.
Wanaiimba tu wenyewe.
Yaani nyimbo yote inagusa hisia.
Yeah.
Yeah, unajua hisia za watu mwisho wa siku zinawaza mambo mengi sana.
Sai sai.
Na yeah.
Serious.
Na yes, unajua unapokuja kwenye klabu za Simba na Yanga, cha kwanza lazima ufahamu ni mojawapo ya klabu ambazo Afrika zina fan base kubwa. Na unapokuja kwenye timu ambayo ina fan base kubwa, tafsiri yake ni kwamba wewe mwenyewe kocha unajua kwamba hautakuwa unapata pressure kutoka kwa viongozi wa timu tu, hata mashabiki pia watakuwa na kudemand matokeo uwanjani. Na ndio maana tumeshuhudia kwamba pale ambapo timu haipati matokeo mazuri, mashabiki wamekuwa pia ni sehemu ya kuwafokea au kwenda kinyume na kile ambacho makocha wanakifanya. Na mwisho wa siku unaona kabisa mitandao ya kijamii haijatulia, lakini pia utakutana na video fulani fulani fupi fupi zinaweza kuelezea hisia zaidi kutoka kwa mashabiki.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unapofanya vizuri, tafsiri yake ni kwamba hata shabiki anakuwa na cool, yani hana pressure na timu yake na hana pressure pia na kocha wake. Kwa hiyo kocha unapokuja kwenye timu kama hii, hasa kama kocha Romain Folz, na mimi ninaamini kwamba sidhani kwamba kama yes amepita pale Mamelodi Sundowns, amepata uzoefu wa kujua kabisa kwamba mechi ngumu au ligi ngumu, timu zinachezaje. Naamini kwamba Romain Folz amepata ile ladha ya soka gumu kutoka kule Afrika Kusini, lakini kwa timu kama Mamelodi Sundowns naamini sio mojawapo ya timu ambazo zina mashabiki wengi kivile. Ni tofauti na ukiwa na pale Afrika Kusini mkakutana na ile atmosphere kama ya Kaizer Chiefs, ukakutana na atmosphere kama ya Orlando, ambao hao wanaonekana kwa kiasi kubwa ndio timu ambazo zina mashabiki wengi zaidi kule Afrika Kusini.
Ah, yeah.
Mamelodi Sundowns unaweza ukapima tukaangalia hata baadhi ya michezo yake hapa ya Afrika, ni mojawapo ya timu ambazo hazijazi kiuwanja kihivyo bado, yani hazijateka soka la Afrika katika upande wa fan base kihivyo, ijapokuwa ni timu ambayo imekuwa inachipukia vizuri. Lakini unapokuja kwenye hizi timu mbili hapa Tanzania za Simba na Yanga, ukutani na pressure tu kutoka kwa viongozi wako wakikudemand matokeo mazuri uwanjani. Unakutana pia na pressure nyingine ya mashabiki ambao hawa mara zote ndio wanasafiri na timu, hawa mara zote wengine pia ndio wanachama, utakutana nao pia wanasafiri na timu kila wakati na wanahitaji kuona timu yao ikiweza kufanya vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku kocha unakuwa unajipangilia kabisa kujua kwamba hii timu nimekuja ni timu ya namna gani, ina pressure kiasi gani, na kinachompa zaidi pressure Romain Folz na ambacho anatakiwa aweze kuchukulia zaidi positive ni maendeleo ya klabu hii kwa misimu takriban 4 iliyopita nyuma.
Ah, yeah.
Yeah.
Wamedominate na wameweza kuchukua makombe 4 mfululizo ya ligi, Lakini pia katika hii misimu minne ndio Yanga ambayo imetoka kufika pia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini wakati huo huo ndio Yanga ambayo imefanikiwa pia kufika robo fainali baada ya misimu mingi kuweza kupita. Wamefika fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, barani Afrika hapa. Lakini unaangalia kwamba ndio timu ambayo pia kwa msimu uliopita haikuwa na ile consistency nzuri kiasi hicho kwenye michuano ya Afrika. Kwa hiyo Romain Folz anakuja kwenye timu ambayo itamdemand tu, unajua, result nzuri uwanjani za kutaka.